So ni somo ambalo nafikiri jana tulilizungumza kwa kifupi, na nataka niendelee kutokea pale ambapo niliishia jana. Na swali ambalo nilikuwa nalijibu ni kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Nimeomba mchungaji, nimeomba na kuomba na kuomba, lakini maombi yangu hayajibiwi. Na hiyo hali inawafanya Wakristo moja wakati tamaa, kwa sababu kinachoonekana kwa Wakristo wengi ni kwamba namna pekee ya Mungu kumtoa mtu kwenye changamoto, kwenye matatizo ni maombi. Na ni kweli, ndio Biblia imesema. Ndio Biblia imesema. Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 5, Biblia inasema katika shida yangu nalimwita Bwana, akanijibu na kuniweka panapo nafasi. Zaburi 107 mstari wa 19 na 20, Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida zao. Kwa hiyo unaona kumbe ni njia ya kibiblia ambayo walitumia kwenye Agano la Kale, wametumia kwenye Agano Jipya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5, Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na Petro akatoka kwenye ile shida na kwenye ile changamoto. So tunaona maombi yako recommended kibiblia kama njia ambayo walitumia watumishi wa Mungu kwenye Agano la Kale, walitumia manabii. Tunamuona kitabu cha Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14 kuelekea mstari wa 16. Tunaona pale Biblia inasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Na ina recommend inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Aliwahi kutamka neno ya kwamba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Na ile shida ikawa kubwa mpaka ikamwathiri. Alitamka mwenyewe, lakini ile shida ikawa kubwa mpaka ikamwathiri. Imagine mvua kukosekana kwenye nchi miaka 3 ni shida kubwa, sio ndogo. Ndio njaa ni kubwa, sio ndogo. Jaribu kufikiria njaa ya miaka 3 ilikuwa sio ndogo, mpaka na yenyewe ilimwathiri mwenyewe. Biblia inasema kwamba alivyoona changamoto hiyo imekuwa kubwa, japo alitamka mwenyewe, Biblia inasema aliomba kwa juhudi mvua inyeshe tena, na ilinyesha. Biblia inasema aliomba kwa juhudi. Ndio maana Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Kwa hiyo Eliya aliomba kwa juhudi na mvua ikanyesha. Biblia inasema aliomba, akaomba, akamtuma mtumishi wake akaenda, akamwambia bado hakuna kitu, akaomba, akamtuma tena akaangalia mazingira, bado, akaomba tena, akamtuma tena mtumishi wake akaangalie mazingira, bado mvua hainyeshi. Akaendelea kuomba. Baadaye unamwona yule mtumishi wake anaambia, naona kuna kawingu kama mkono wa mtu. Akaambia bas, mvua inakuja. Sasa hili ni somo la imani la wakati mwingine. Lakini pointi ya msingi ni kwamba maombi ni njia rasmi ya kibiblia ambayo imetumika kwa watu kutoka kwenye changamoto, kwa watu kwa advance kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni njia iliyotumika kibiblia pia kwa watu kupata baadhi ya vitu kutoka kwa Mungu. So tunapoona maombi hayajibiwi kama ndio njia ambayo imekuwa recommended kibiblia, inakuwa ni shida kubwa sana kwenye imani ya mwamini. Najua moja ya nguzo kubwa kwenye maisha ya mwamini ni maombi. Shetani akiweza kuyattack maombi, ameweza kuyattack imani ya mwamini. Tarudia tena, shetani akiweza kuattack maombi, akiweza kushambulia eneo la maombi na akaliweza, maana yake ameshambulia eneo la imani. Na tukizungumzia eneo la imani, maana yake tunazungumzia maisha ya mwamini, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo eneo la maombi likishambuliwa na adui, kwa asilimia kubwa maisha ya mwamini yameshambuliwa. Kwa mfano, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha, tutasoma kitabu cha Yuda sura, almost Yuda ina sura moja, na tuangalie mstari wa 20. Yuda mstari wa 20. Yuda mstari wa 20. So nitaenda chap chap kwa sababu nimechelewa kwanza, nitaenda kwa speed kidogo. Biblia inasema maneno tofauti sana. Inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Umeona sasa? Maana yake moja ya eneo ambalo lajenga imani ya mwamini ni maombi.
Na bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. So hii imani ni takatifu sana. Inasema na kuomba katika Roho Mtakatifu. So umeona sasa namna pia ya kujenga imani yako ni kupitia maombi. Kwa hiyo kama tunajijenga imani kupitia maombi, maana yake nini? Eneo la maombi likishambuliwa, eneo lako la imani limeshambuliwa. Na eneo lako la kiimani likishambuliwa, maisha yako kama mwamini yameshambuliwa. Naomba kidogo nijaribu kuweka msingi wa mistari, hata kama muda wetu ni mdogo, lakini nitaweka msingi wa mistari kadhaa ambayo itafungua ufahamu wako kwa namna tofauti kidogo. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 42. Tunaona lifestyle ya kanisa la kwanza. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42. Tunaona lifestyle ya kanisa la kwanza. Check namna walivyokuwa wanaishi. Kwa sababu inasema kwamba kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo kile ambacho walikifanya mitume hatuwezi kukikwepa kama kanisa la sasa. Kama kanisa la siku za mwisho hatuwezi kukikwepa. Walichokifanya ndio msingi wa kujenga kwetu. Yaani kwa kifupi, wao walijenga msingi, alafu sisi tunajenga kuta na kukamilisha jengo kutokea kwenye msingi waliojenga. Kwa kama msingi wa kanisa la kwanza ilikuwa ni maombi, walitokaje kwenye changamoto? Waliomba. Maana yake Mkristo wa sasa hawezi kuishi nje ya msingi ambao uliwekwa na manabii na mitume. Manabii waliomba. Eliya tunaona aliomba. Elisha alipokuwa anamfufua yule mtoto wa Mshunami aliomba. Hapakuwa na namna nyingine ya Mungu kuingilia kati kwenye affairs za wanadamu, kwenye mambo yaliyokuwa yanagusa wanadamu, isipokuwa kwa maombi. Manake maombi ilikuwa ni njia ya kumfanya Mungu katika uungu wake, God in his divinity, Mungu katika uungu wake kuja kuinterfere, kuja kuingilia, kuintervene, nasema Kiingereza, kuingilia affairs za wanadamu, mambo yalikuwa yanahusu wanadamu, changamoto ambazo zilikuwa zinahusu wanadamu. Kwa hiyo Mungu alitumia namna gani? Aliweka maombi kama namna ambayo inamruhusu kisheria kuja kuhusiana na changamoto ambazo wanadamu wanazo na kuzitatua. Kwa maana maombi ni mfumo ambao Mungu aliweka kisheria tokea mwanzoni, ambao unamruhusu yeye mwenyewe kuja duniani na kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha ya wanadamu. Kama ni kutoa changamoto fulani ambayo iliwashinda na ilishinda kile, yani ilifika mwisho wa akili za wanadamu, alishuka kwa njia ya maombi. Tunaona mitume kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Mmoja. Kanisa la kwanza lilidumu katika fundisho la mitume. So unapaswa kujua kwamba kanisa lote ambalo halina fundisho imara la Kristo, mnajenga kwenye mchanga. Kwa walidumu katika fundisho la mitume moja. Biblia inasema walidumu katika ushirika. Umeona? Fundisho la mitume mbili, ushirika, koinonia au koinonio. Tunasemaga ile hali ya watu kuja pamoja. Kama ile tunakuja Jumapili kuabudu. Ndio maana nasemaga mara nyingi, mtu yote ambaye anasema ameokoka na hajaanza kwenda kanisa la mahali kukusanyika na wenzake, bado hajafanya commitment ya kuokoka. Unaweza kusema umeokoka lakini ikawa ni kwa mdomo. Wokovu ukishaingia kwenye roho ya mtu, utamsukuma yule mtu kutafuta familia ya Mungu iliyoko duniani. Usije ukasahau, Mungu ana familia mbinguni, lakini pia Mungu ana familia duniani. Nimejuaje? Waefeso sura ya 3 mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Kwa hiyo Mungu ni baba aliyoko mbinguni na Mungu pia ni baba wa walioko duniani. Sijui nitakuwa naongea kwa spidi. Nilipata malalamiko ya kwamba mchungaji unaongea kwa spidi sana. Nafikiri ni kwa sababu ya muda pia. Ukisema ongea taratibu kidogo, sekunde zinakimbia. Kwa hiyo Mungu ni baba aliyoko mbinguni na Mungu ni baba aliyoko duniani. Unapookoka, tambua kwamba kuna familia ya Mungu hapa hapa duniani. Kuna familia ya Mungu hapa hapa duniani. Kuna watoto wa Mungu hapa hapa hawajanyakuliwa bado, hawajaenda mbinguni, wako hapa hapa. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, Mungu anakuwa baba yako. Wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa unakuwa mtoto wa Mungu, lazima utafute familia iliyoko duniani ambayo ni kanisa la mahali pamoja, fellowship, koinonia, ile hali ya kukutana pamoja. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20 inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo katikati yao. Kwa kuna kukusanyika pamoja. Zaburi 133 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae kwa pamoja na kwa umoja. Pamoja maana yake kukutanika kabisa, ninyi wote mmekusanyika kwenye kanisa la mahali pamoja. Kwa umoja maana yake mnakuwa na nia moja kumtafuta Mungu. So Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika, alafu katika kumega mkate, na jambo la mwisho katika kusali. Kiingereza sema in prayer they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and in breaking of bread and in prayer. Kwa walikusanyika kuomba kila siku, Biblia inasema. Kwa maana yake unaelewa kabisa ya kwamba maombi yalikuwa ndo nguzo imara ya kanisa la kwanza. Kwa kuongea hivi, nimekuonyesha mitume waliomba, nimekuonyesha mitume waliomba, nimekuonyesha pia manabii waliomba, na kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo manake maombi ni nguzo kubwa sana. Umeona Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, Biblia inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Manabii waliomba walipotaka Mungu aingilie kati changamoto fulani na mambo fulani. Mitume pia waliomba walipotaka Mungu aingilie kati mambo fulani, ikiwa ni pamoja na kuadvance kihuduma, kuwapeleka ngazi nyingine ya kihuduma, ikiwa ni pamoja na kuwatoa kwenye changamoto. They prayed. Kwa hakuna namna ya kibibilia ya kutoka kwenye changamoto isipokuwa maombi, na hakuna namna Mungu ataingilia mambo ya kibinadamu au mambo ya wanadamu isipokuwa kwa njia ya maombi. Kwa hiyo manake we cannot ignore prayer. Hatuwezi kuepuka maombi. Tunavyoona shetani anakimbilia kwa ile eneo na kuonyesha watu ya kwamba maombi yao hayajibiwi, maanake anakimbia na kwenda kwa kushambulia imani yao, na imani yao ikishambuliwa, unajua unakosa kanisa sasa, kwa sababu kama kanisa halina uhakika na ujasiri na Mungu anayemwomba, maanake watatafuta waganga wanaonekana, watatafuta wanadamu wanaonekana, watatafuta namna nyingine mbadala. Lakini naomba niseme kitu kwa ujasiri wote na kwa uadilifu wa moyo wangu mbele za Mungu. Nimeokoka mwaka 2009. Nimeokoka mwaka 2009. Na yamkini sio ni muda mrefu sana kulinganisha na wakwako. Lakini toka nimeokoka sijawahi kuona niombe alafu Mungu asijibu. Sijawahi kuona. Nasema hivi kwa sababu gani? Na hata wakati hakujibu kama nilivyotaka, yani hakuja kwenye upande ambao nilikuwa nauangalia. Unajua sometimes namwekea Mungu mipaka. Unafikiri anakuja kutokea kaskazini, akija kutokea mashariki unamkataa. Mimi niliona kwenye maisha yangu ya imani toka nimeokoka, hakuna siku Mungu akujibu maombi yangu, kwa sababu hata kuto kujibu ni kujibiwa. Hata kuto kujibu, Mungu kuto kujibu ni kujibiwa pia. Umeona sasa? Hiyo ni kitu kikubwa. Sijui kama umeweza kuielewa. Tarudia tena. Hata Mungu kuto kujibu maombi yako, maana yake amekujibu. Utajuaje ya kwamba amekujibu? Kwa mfano, jana nilizungumzia baadhi ya pointi za muhimu sana. Kuna wakati unaomba Mungu akupe familia, unaomba Mungu akupe ndoa, na ukaanza kuwaza kwa nini haujibii maombi. Kumbe hata ile hali ya Mungu kutokujibu, anakujibu. Yaani maana yake hiyo tu ni ishara kwamba anakujibu. Yamkini anakuambia kwamba sikuletei mume, lakini nataka utengeneze tabia. Kwa hiyo hata kama hajakujibu kwenye upande ambao ulikuwa unataka, nina uhakika kuna mahali amekujibu, ila ujawa tu, yani utakuta antena yako haikamati maombi vizuri. So watu wengi they are not flexible. Watu wengi hawawezi kugeuzwa, wako rigid. Yaani huwezi kumgeuza. Hata wakati Mungu anakuja kumjibu kwa staili nyingine kwa ajili ya wema wake, anakutwa ni mgumu mno, anakatika. Akikatika maana yake huyo ni Mkristo, amekata tamaa ya wokovu, ameacha kwenda kanisani, ameacha kuabudu. Nimeomba lakini sijaona majibu, acha tu nitulie nyumbani.
Na kila wakati unatulia nyumbani, imani yako inashambuliwa zaidi, kwa unakufa na unakwisha. Kwa hiyo msikilizaji, hili ni jambo la muhimu sana. Ninapozungumzia ile eneo la maombi, nazungumzia eneo nyeti sana. Ndio maana pamoja na spidi yote hii najaribu kuliweka katika uwiano, katika ujumla, kwenye package vizuri, ili ukinisikiliza mpaka mwisho uondoke na kitu kikubwa ambacho kitakusaidia na kitakupa msingi imara sana kwenye maisha yako ya imani. Nimesema hakuna siku kwenye maisha yangu ya imani Mungu hakunijibu. Na hata wakati ule hakunijibu sawa sawa na matakwa ya moyo wangu, nilijua amenijibu. Niulize Pastor Ibra, ulijuaje kwamba amekujibu? Nilijua amenijibu. Nilijua amenijibu. Kimya cha Mungu ni majibu pia. The silence of God is the message. When God is silent, that means he is talking. Anazungumza kitu fulani na anataka tu uwe flexible. Yaani ukimya wa Mungu ni ujumbe. Hata ukimya wa Mungu pia ni ujumbe. Sure. Kabisa. Na anavyokuwa kimya sio kwamba hapendi. No. Kuna ujumbe anauwasilisha kwako. Kwa mfano, kuna wakati mtu anaweza kuita kwa sauti fulani, njoo, ukaenda. Kuna wakati mwingine hahitaji kupiga kelele. Mnaweza kuangaliana uso kwa uso, alafu akakukonyeza kwa namna fulani, ukamwelewa, ukamfuata. So hata ukimya wa Mungu pia ni mawasiliano. Anawasiliana na wewe kitu kingine. So ndio maana Wakristo mlipaswa kufika level nzuri ya kimahusiano na Roho Mtakatifu, ili hata kama unavyoona Mungu amekaa kimya, muulize maswali, kwa nini Mungu amekaa kimya kwa ile eneo? Yamkini anakujibu. Yes, wengine anakuambia kwamba ninatamani nikupeleke hiyo level mpya, lakini moyo wako si imara. Changamoto ambazo ziko kwenye hiyo level, changamoto ambazo ziko kwenye hiyo hatua unayoitamani zitakuwa au zitakupa pressure au zitakupa ugonjwa. Kwa hiyo nimekuweka hapo, yamkini ungemsikia Roho Mtakatifu vizuri, ungewekeza kujenga moyo wako. Ndio. Kwa hiyo Mungu akupa ulichokuwa unakitaka. Lengo ni ili akusaidie kufanya maandalizi, ili anapopeleka kwenye hatua inayofuata awe ameridhika na wewe. Kwa hivyo niulize maswali, inawezekanaje hivyo? Ni kweli. Kwa mfano, yamkini Yusufu anaomba pale gerezani akamwambia Mungu, ninaomba unitoe kwenye ile gereza. Hapa nilipo mazingira haya yamenichosha. Nimeondoka nyumbani kwetu, ndugu zangu walinifanyia yote walionifanyia. So jaribu kufikiria ungekuwa ni Yusufu, ungekuwa unaomba pale gerezani, kwa sababu Yusufu alikuwa na Mungu wa Israeli, lazima alikuwa anaomba kule. Ambia Mungu, natokaje hapa? Mbona niko hapa? Lakini kumbe wakati anatamani atoke kwenye yale mazingira ya gereza, Mungu alikuwa anakagua moyo wa Yusufu. Je, uchungu juu ya kaka zake umeondoka? Ile hali aliyofanyiwa vibaya na kaka zake, je, amesamehe? Je, Yusufu ameachilia? Je, maumivu ya kufanyiwa mambo yote, kutupiwa shimoni, almost wamuue, kuuzwa, alafu kuingizwa kwa Potifa, kufanyiwa skendo, kuingia gerezani, imagine zote zile. Unafikiri akikumbuka kuna kitu akitokea kwenye moyo wake, kinatokea. Ndio maana Mungu anaangalia moyo wake. Biblia inasema kwamba wakati ulivyowadia wa Yusufu kutoka gerezani, kwa wasomaji wa Biblia unaelewa Biblia inasema kwamba ahadi ya Mungu ilimjaribu. Ahadi ya Mungu ilimjaribu. Ahadi ya Mungu wakati mwingine inakuja kujaribu kucheki ya kwamba umeweza kusamehe. Inataka kutimia kwenye maisha yako. Yaani maana yake Mungu anataka kukuponya. Mungu anataka kuponya ugonjwa wa pressure. Umemwomba akuponya ugonjwa wa pressure na yuko tayari kukuponya. Sasa anakuja mchana saa 6. Ahadi ya Mungu inakuja kujaribu. Unapigiwa simu na mtu anakukwaza, unakwazika, unakwazika, anakwambia naomba nisamehe, unakwazika na kukwazika, unaumia na kuumia, inakuta uko tayari, inarudi. Hakuna mtu ambaye alikuwa na uchungu akapona pressure. Nenda katafute, wote wako wanakufa. This is very important. Ninavyofundisha hili somo, ningelifundisha kanisani kwangu tu. Hapa ningekuja tu kwa hapa kijujuu tu, lakini kwa upendo wa Mungu na kwa moyo wangu wa unyenyekevu, hainishindaki kuongea kila ambacho kiko kwenye moyo wangu, kwa sababu najua ninavyoongea hivi Mungu hunipa zaidi. Nikwambie kitu, Sometimes watu wanateseka na uchungu hapa. Mnanisikiliza, uchungu na kutesa, ndio maana huo ugonjwa hauondokagi. Unaondokaga wiki mbili, unarudi tena. Niulize kwa nini? Ni kwa sababu kila wakati ahadi ya Mungu ikija kujaribu, yani maana yake ahadi ya Mungu ya uponyaji inakuja kutimia kwa maisha yako, inakuja kukuta bado hujasamehe, inakuta hujaachilia bado. Kila wakati ukimkumbuka mume wako yule ambaye amekuachia watoto, moyo wako ni kama unavuta, kama vile unataka kuanguka. That's deadly, dangerous, very bad. Alikuachia kweli familia, na Biblia inasema kwamba achilieni nanyi mtaachiliwa. Yani maana yake ukiachilia ukamsamehe na wewe unaachiliwa. Ukiachiliwa wewe, baraka ya Mungu inakuja kudhibitika kwa maisha yako. Sasa kuna watu ambao Wakristo kweli, lakini ukimwambia umekubali kusamehe kwenye hiyo mazingira, ndio nimeshamsamehe, kumbe ana mdomoni. Mara nyingi sana watu wengi ambao waga na deal nao kwenye hii kesi, waga nawaambia kwamba hujamsamehe bado. Nimemsamehe mchungaji. Nawaambiaga ni kwa faida yako, sio kwa faida. Mimi sina shida ulionayo wewe. Kwa ninavyokuambia samehe, namaanisha usamehe. Kwa sababu utakuta mtu ameumizwa kwenye ndoa, anaanza kuongea. Nisikilize, ukitaka kujua mtu ana uchungu na hajasamehe bado, hamalizi kuongea. Nenda kawakuta watu wenye shida ya ndoa. Yaani ndo nafikiri amemaliza kuongea. Ndo nafikiri amemaliza kuongea. Wakati mimi mchungaji nataka nianze kuongea, naendelea kuongea. Oh my God, my good God. Nikifikiri amemaliza, nataka nianze kuongea, anaendelea kuongea tena. Wakati mwingine ninaanza kuongea, naanza kumshauri sasa. Nikianza kumshauri, ndo hapa nampa suluhu, anarudi nyuma tena, mchungaji, samani nikukatishe. Samani nikukatishe. Naomba nirudi kidogo mwaka 2016. Umeona hawa watu. Ahadi ya Mungu kuja kujaribu inakuta bado na mzigo wa 2016. Unaambia mchungaji, maombi yangu hayajibiwi. Nisikilize vizuri. Hata kuto kujibiwa kwa maombi yako ni ujumbe Mungu anakupa. Mwingine anakuambia moyo wako una takataka. Yusufu angekuwa na uchungu kinyume na ndugu zake. Imagine, manake familia yao yote wangekufa na njaa kama Yusufu angekuwa na visa. Ungemwambia Yusufu alipize kisasi. Kisasi ambacho angelipiza Yusufu ni angeua Israel. Kumbuka, Yusufu alikuwa yuko nyuma ya makabila 12 yaliyotengeneza taifa la Israel. Kwa Yusufu angekuwa na kisasi na uchungu, angewaua ndugu zake. Na kama angefanikiwa kuwaua ndugu zake, manake angeliua taifa la Israel. Kumbuka, taifa la Israel ni matokeo ya mzee Yakobo. Kwa manake asinge samehe na kuachilia, angeliua taifa. Jaribu kufikiria. That's why sometimes lazima Mungu awe sensitive na watu kama hawa. Biblia inasema ahadi ya Mungu ilienda kumjaribu Yusufu gerezani. Ikamjaribu ahadi ya Mungu kucheck, uchungu umeondoka, hasira imeondoka, kisasi kimeondoka, ikamkuta Yusufu yuko sawa. Ikampeleka next level, akawa waziri mkuu. Angalia baadaye, nimeruka vitu vingi hapo. Baadaye anakuja kuambia ndugu zake, mimi ndio Yusufu mlionifanyia yote haya. Wakaogopa sana. Akawaambia kwamba msiogope, ninyi mliwaza mabaya, lakini katika ubaya ambao mliwaza ninyi, Mungu alikuwa anaona kuna jambo jema ambalo litatokea kutokea kwangu. Kwa mlifanya vizuri kuniuza. Mlifanya vizuri kunifanyia hayo. Msingenifanyia hayo, ningebaki nyumbani na tungekufa na njaa. Leo nimekaa hapa kama waziri mkuu na nimekuwa majibu ya njaa kwenye familia yangu. Jaribu kufikiria, the next level iko mbele yako. Umemkamata huyo mtu alinichumbia akaniacha, na Mungu anataka kuletea mtu mpya, anakuta maumivu na vidonda ndani, inabidi akuache. That's why maombi ya watu wa Mungu mengi wanadai hayajibiwi. So Holy Spirit, malaki sobra. Naomba niendelee. Sasa naomba nizungumzie hapo. Nimekuonyesha ya kwamba maombi ndo nguzo pekee, huu ndo msingi pekee ambao tumewekewa na manabii na mitume. Nije sasa kufanya conclusion, kwa nini watu wengi hawajibiwi maombi yao? Jambo la kwanza ambao ni sababu watu wengi hawajibiwi maombi ni ukosefu wa maarifa. Iko hivi, hili ndio jambo ambalo naongea kanisani kwangu mara kwa mara. Nimewatrain washirika wangu kujua hiki kitu. Usiende kuomba kama huyajui mapenzi ya Mungu juu ya jambo ambalo unaenda kuliombea.
Usiende kuomba kama hauyajui mapenzi ya Mungu juu ya jambo unaloenda kuliombea. Tarudia tena, usiende kuomba kama hauyajui mapenzi ya Mungu juu ya jambo ambalo unaenda kuliombea. Kumbuka Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Kwa sababu kwa nini watu wengi hawajibii maombi? Ni ukosefu wa maarifa. Na angalia mstari vizuri. Biblia inasema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe na watu wako. Sababu kwa nini Mungu anayakataa maombi yetu ni kwa sababu yana ujinga mwingi, full of ignorance. Unaenda mbele za Mungu unaongea vitu ambavyo viko off track, yani haviko ndani ya neno. Ndio sababu kwa nini Mungu hawajibu watu maombi. Yesu alivyojaribu kuomba kitu ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu kilidunda. Aliomba mara ya kwanza kikombe kimwepuke. Kumbuka Yesu kusudi la kuja duniani ilikuwa ni kufa, sio kuhubiri injili, kufa. Destiny ya mwanadamu mmoja, ambao mwanadamu mmoja kati ya wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke, Yesu Kristo ilikuwa destiny yake ilikuwa ni kufa, tofauti na wanadamu wengine. Sasa alivyokuwa anaenda kuomba na kumwambia Mungu kikombe hiki niepuke, maana akajaribu kumwambia Mungu ya kwamba nataka nipate matokeo nje ya kile nilichozaliwa kukifanya. Nimezaliwa kufa, alafu sitaki kufa. Unaona sasa, anaomba mara ya kwanza Mungu hakumjibu. Mara ya pili Mungu hakumjibu. Mara ya tatu Mungu hakumjibu. Mnamfahamu Bwana Yesu vizuri. Bwana Yesu alikuwa aombage, yani alikuwa tena hahangaiki kuomba maombi marefu hivyo. Alikuwa anasema Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Ndivyo ambavyo aliongeza mikate. Aliongeza mikate kwa staili ndogo kabisa. Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Alimfufua Lazaro kwa kanuni rahisi. Hatuoni Bwana Yesu anakesha ili amfufue Lazaro. No, it was very simple. Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Lakini hapa tunaona Bwana Yesu anaomba mara tatu na hajibiwi. Sababu kwa nini? Ni nje ya mapenzi ya Mungu. Wakristo wengi kwa jinsi nilivyofanya utafiti hawayajui mapenzi ya Mungu. Anaenda kuomba kwa habari ya uponyaji, anamwambia Mungu, Baba, ikiwezekana, kama ni mapenzi yako niponye Bwana, niponye, kama ni mapenzi yako niponye, lakini kama si mapenzi yako nichukue tu. Unafikiri mapenzi ya Mungu yawe mangapi sasa kwenye eneo la uponyaji? Kama Biblia inasema kwa kupigwa kwake mliponywa, unataka Mungu afanyaje? Kwa sababu hilo ni jambo ambalo liko settled. Kumbuka, uhuru wa roho ya mtu ni kuyajua yale ambayo alikirimiwa bure na Mungu. Unavyoyajua yale ambayo umekirimiwa bure na Mungu, sometimes hauendi kuomba, unaenda kushukuru. Ndio maana tuna aina nyingi za maombi, na hilo ni somo jingine kabisa. Aina za maombi. Kuna wakati mwingine kuna mapenzi ya Mungu ambaye anakupeleka mbele za Mungu kumtaka Mungu afanye jambo fulani. Ila kuna mapenzi ya Mungu ambaye anakupeleka mbele za Mungu sio kumtaka afanye jambo fulani, kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya tayari kwa ajili yako. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kusaidia kuyajua yale ambayo umekirimiwa na Mungu, umepewa bure na Mungu. Sasa hapo Mkristo anaenda mbele za Mungu kuomba, analia, anamwambia Mungu, ninaomba ikiwa ni mapenzi yako niponye hii pressure. Unafikiri Mungu aliiweka? Au unafikiri Mungu hataki mbinguni? Watu wengi hawajui mapenzi ya Mungu, alafu wanaenda kuomba. Jaribu kufikiria, miaka 2000 iliyopita alikuwa anamshuhudia mwanae akiwa anatoka damu kila eneo la mwili wake. Alafu akiwa amekaa mbinguni anashuhudia kumwona mwanae kachakazwa, kapigwa kila eneo la mwili wake. Alafu leo uje kumwambia Baba niponye, unajaribu kusema kitu gani? Aende msalabani tena leo. Umeona sasa, ujinga unapelekea maombi mengi yabaki hewani, tena hayaendaki popote. Watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Wakisema, je, mchungaji, Mungu akishajua sina maarifa, si atanirehemu? Sikiliza, ukienda mahakamani ukiwa umeua mtu, alafu ukasema kwamba mimi nilikuwa sijui kama ukiua unakamatwa. Mimi aliniuzi tu nikajisikia nimechukua jiwe nikampiga kichwani akafa. Mimi sikujua kama sheria ya Tanzania inafunga watu ambao wanaua watu waliowaudhi. Watakwambia pole sana. Pamoja na kwamba hujui sheria, lakini utatumikia kifungo cha maisha miaka 30. Kwa hiyo ile kwamba hujui mapenzi ya Mungu haina maana kwamba itakuwa ni excuse. Utapata matokeo ya kutokujua. Naongea kitu kikubwa sana. Angalia kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Angalia Biblia inachosema. Inasema hivi, Kuanzia mstari wa 19, wakamlilia Bwana katika dhiki yao na Bwana akawaponya na shida zao. Aliwaponyaje? Ulituma neno huwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Maanake namna Mungu anamtoa mtu kwenye maangamizo ni kupitia neno. Sasa kama mtu halifahamu hilo neno na yafahamu mapenzi ya Mungu juu ya hali anayopitia, tayari maombi yako hayawezi kujibiwa. Kizuizi cha kwanza cha maombi ya mwamini ni mwamini kuto kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya jambo ambalo analiombea. That's very important. Kwa mfano, unaomba Mungu akupe mume, na let's say una date na mtu ambaye hajaokoka au una date na Muislamu. Biblia iko clear, imesema very clear, tena bila kutumia nguvu. Biblia inasema msifungwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Msifungwe nira na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa sababu hapana mapatano kati ya giza na nuru. Unajua kabisa kwamba huyu kijana hajaokoka, una date nini? Biblia inasema usifungwe nira na mtu asiyeamini. Kwa maana kama mtu hajaokoka huruhusiwi kuolewa. Wanawake wangapi sasa hivi ambao waliolewa na watu ambao hawajaokoka na they struggle, wanahangaika na ndoa zao, wanatamani watoke. Yaani walikuwa wanadai wamemwomba Mungu na Mungu amewajibu. Wengine mpaka waliwatetea wapenzi wao. Wanawatetea kabisa. Anaambia mchungaji kaokoka huyu. Anamtetea ili aolewe. Cheki unavyokaa motoni sasa hivi. Analia, anaomba na garagara usiku, Mungu kumbuka ndoa yangu. Lakini Mungu anajaribu kumwambia kwamba ulizaa hii ndoa kwa kutokutii, ulizaa hii ndoa kwa uasi. Umeona haya mambo? Wakristo wengi kwa sababu hawajui mapenzi ya Mungu wamejiingiza kwenye maombi yasiyo na majibu. Ujinga hauna excuse rafiki. Mtu mmoja akasema ya kwamba kukaa, kwa mfano hivyo, umekaa kwenye kanisa ambalo wanafundisha neno la Mungu, kukaa na kusikiza neno yale masaa mawili ni kama ni kazi sana. Kanisani kwangu huwa nafundisha masaa, Jumapili ni kama masaa mawili mpaka matatu. Yes, exactly. Mimi honestly, frankly speaking, mimi nafundisha kanisani kwangu zaidi ya masaa mawili. Na nikija kumaliza washirika wanakuwa ndo kwanza tumemaliza. Tumemaliza. Yaani ndo kwamba hivyo masaa mawili matatu. Kwa nini nafanya vile? Kwa sababu adui wa kwanza kwenye maisha ya mwamini ni ujinga, sio kuzimu wala sio shetani. Shetani alishughulikiwa na Bwana Yesu, kuzimu ilishughulikiwa na Bwana Yesu, magonjwa yalishughulikiwa na Bwana Yesu, uchawi ulishughulikiwa na Bwana Yesu. Nina mistari kwenye kila engo, lakini muda hautoshi. Kuzimu ilishughulikiwa, bila sema ana funguo za mauti na za kuzimu. Magonjwa yalishughulikiwa, kwa kupigwa kwake tuliponywa. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Uchawi ulishughulikiwa, alizivua enzi na mamlaka pale msalabani akazifanya kuwa mgogo. Uganga ulishughulikiwa. Sasa unavyoona Mkristo hajibii maombi, shida ni nini? Ujinga umekaa mahali, ujinga umekaa mahali, upo mahali. Watu hawajui mapenzi ya Mungu. Watu wanakataa kukaa kwenye makanisa kujifunza neno, wanakataa. Ukirefusha muda kidogo, wanasema ja, wanaboa, wanaboa. My good God, kuto kuyajua mapenzi ya Mungu ndio kuboa kwenyewe sasa. Yaani ukitaka kujua unaboa kiasi gani, wewe ndio unaboa sasa. Wewe ambaye huyajui mapenzi ya Mungu ndio unaboa mno yani. Unachosha manake yani kwa kifupi. Watu wanaenda mbele za Mungu wakiwa hawana kitu. Na makanisani siku hizi kwa sababu tunawaheshimu watu, tunaheshimu ratiba za watu za weekend. Atoke na watoto out. Yule mtu ambaye hajawepo ibadani kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili na tunamfundisha nusu saa. My good God. Ndo kwanza mchungaji ndo ameanza kamstari kamoja hapo kidogo ndo muda umeisha. Au wapendwa katika Bwana, muda wangu umeniishia. Samahani kwa kuwapotezea dakika zenu mbili. Hao unategemea wajibiwe maombi yao pia. That's why Wakristo wengi wanajibiwa, wanaomba maombi ambayo yanaishia one tu, kwa sababu yako nje ya mapenzi ya Mungu. Naomba nikufundishe, nikuonyeshe kitu cha tofauti sana hapa. Legusha angraziza balia sove kampaya laga shararara rikova andegligrahadosh. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Angalia, Biblia iko clear. Ukisema nenda kwa speed nitatulia kidogo kwa sababu ni ya muhimu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, Ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, mstari wa 15, tuomba chochote twajua kuwa tunazo zile haja tulizomwomba. Utajuaje kwamba umejibiwa kama umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu? This is wonderful. This is wonderful. Waraka kwanza Yohana sura 5 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba ni 14. Waraka kwanza Yohana sura 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, Biblia inasema tuomba chochote twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Unajuaje ya kwamba maombi yako yamejibiwa? Ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Na mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Mapenzi ya Mungu ni neno lake. Unataka kanisa ambalo litakufundisha, mtu wa Mungu. Hauhitaji majaribio kwenye hili. Unahitaji kanisa ambalo litakudumbukiza kwenye kweli, litakusaidia kuyajua mapenzi yote ya Mungu, litakusaidia kuijua kweli kwa undani. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini watu wengi hawajibiwi maombi yao? Ni kwa sababu hawayajui mapenzi ya Mungu. Nimesema yajue mapenzi ya Mungu kwenye jambo ambalo unaenda kuliombea kabla hujaanza kuliombea. Ukiyajua, sometimes hautahitaji kuomba, utahitaji kushukuru, utahitaji kukiri kwa ujasiri. Kwa kupigwa kwake nilipona. Asante Yesu kwa uponyaji ambao ulishaulipia miaka 2000 iliyopita. Hey, unaruka chumbani kwako, nilipona, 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 shakala bara. Hiyo ndo lugha kubwa ya maombi, mtu wa Mungu. Unavyoomba hivyo, ile eneo rohoni linatikisika namna hii, uwepo wa Mungu unakuwa pale, kwa sababu unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ila ukianza Mungu ikiwa ni mapenzi yako, ndo maombi yale yale ya Bwana Yesu ya Getsemane. Nje ya mapenzi ya Mungu you struggle. Jambo la pili, kwani watu wengi hawajibiwi maombi yao? Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Ninaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Najaribu kukimbia na muda wangu kwa sababu nimechelewa. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Inasema mwatamani wala hamna kitu. Mbona sababu kwa nini watu hawana vitu? Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu. Umeona, yani vipingamizi vya maombi viko pale pale. Mwaua na kuona wivu. Kuna wakati mwingine unataka Mungu akufanyie jambo fulani ili umkomoe mtu fulani, lakini wewe huwezi kuongea ile lugha, ila Mungu anaiona ile lugha kwenye moyo wako. Biblia inasema kwamba wala hamwezi kupata. Kwa maana mtu mwenye uchungu na mtu fulani, wivu na mtu fulani, ubaya na mtu fulani, hawezi kupata. Biblia iko clear. Kwa mfano wewe ni mwanamke, mume wako alikuacha, umeshindwa kusamehe, una uchungu naye, which means ungekuwa na mamlaka juu. Yaani kwa mfano ungekuwa wewe ni wanahitaji OCS, ungemuua. Ungemuua. Kwa sababu angalia, uchungu unafanya chochote, uchungu unachukua hatua yoyote. Ungekuwa kwa mfano wewe umepewa mamlaka fulani ya kiserikali, ungemuua. Mungu anavyoona uchungu ndani yako, anasema huyu mtu tusimpe chochote, kwa sababu tukimpa ataharibu. Biblia inasema shina la uchungu likichipuka linakwaza wengi. Kwa hiyo Mungu akiona uchungu kwenye roho yako, hata kama unaomba kiasi gani, mtu wa Mungu, kwa kugaragara, kwa kulia, kwa kupiga kelele, Mungu akikagua akakuta kuna uchungu ndani yako na hujawahi kuomba Mungu akuponye huo uchungu, sahau kwa habari ya maombi yako kujibiwa. Inasema mwafanya vita na kupigana. Wakristo wangapi makanisani wanapigana? Wanakwaya wangapi wanapigana kwenye kwaya zao? Watu wangapi wanagombana makanisani? Wengi sana. Mzee wa kanisa ana ugomvi na mchungaji. Mzee wa kanisa ana ugomvi na mzee wa kanisa. Mshirika ana ugomvi na kiongozi wake wa zone. Na wanavyogombana vile wanavita, wanaendaga kuomba kila Jumapili, Mungu awajibu. Biblia inasema hamna kitu. Hamna kitu. Kuna mtu ambaye mko naye kanisani hapo, hujawahi kumsalimia. Kila ukimwona unakata kona. Ukienda nyumbani, bora kumwambia Mungu naomba nisamehe. Kwa nini nashindwa kusamehe mimi? Ha? Maombi yangu yote nitaomba, lakini sio naona giza tu. Lazima uone giza. Kwa sababu moyoni mwako huwezi kumsalimia ndugu yako.
Una ugomvi na majirani, Mkristo, unapigana, mna vita, na unataka maombi yako yajibiwe. Wala hamna kitu kwa kuwa muombi. Angalia, umeona sasa mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati. Kwa sababu mwaomba vibaya. Angalia, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Angalia, enyi wazinzi, hamjui kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa na adui wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Mkristo yote ambaye ni rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Unategemea maombi gani ajibiwe? For example, ametuonyesha hapa kwamba mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa mfano, unaomba Mungu akukuze kiuchumi, alafu unaangalia picha za pornography. Maana unataka kusema baraka ya Mungu ichochee tamaa, ichochee uzinzi. Wapi? Unaona haya mambo yanayotokea Kristo, nakwambia maombi yangu hayajibiwi. Lakini kumbe ndani ya moyo wake kuna tamaa. Ndani ya moyo wake kuna ubaya. Nasema kwamba maomba vibaya, maana kuna ubaya kwenye moyo wake ndani. Na kila akienda mbele za Mungu, Mungu anaona ule ubaya. Sema huyu mtu amekaa na ubaya moyoni mwake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya fulani. Oh, tusimpe. Halafu anasema hivi, kuwa rafiki wa dunia ni kuwa na adui wa Mungu. Imagine. Unaniambia kwamba mchungaji, maombi yangu hayajibiwi. Unatazama movie. Unategemea maombi yako yajibiwe. Na Biblia inasema ukiwa rafiki wa dunia, wewe ni adui wa Mungu. Waza hilo jamani. Biblia yako ni ngumu kuisoma, lakini movie unaweza kuwa na episode 20 na wewe unataka kuomba Mungu akujibu. Wakristo wangapi mna uchungu kwa mioyo yenu? Mna ugomvi kwenye mioyo yenu? Watu wangapi ambao ukimsikia fulani, kwa mfano bila sema furahi na wanaofurahi, alafu lia na wanaolia. Naona kidogo ni surprise kidogo. Kwa mfano unasikia mwenzako amechumbiwa na kuna engagement kanisani, kanisa limekuwa linafanya michango, ndani yako unajisikia kuna maji yanatokota, yanachemka, moyo wako unaanza kuuma na kuwaka. Mbona mimi? Mbona? Okay, niulize swali moja rahisi. Tukio la mwenzako kufanya engagement linahusiana nini na wewe? Kwa sababu wewe ni wewe na yeye ni yeye. Ndio maana Biblia inasema kwamba furahi na wanaofurahi. Wakristo wangapi ambao wakisikia jambo jema kwa mwenzao, mioyo yao inavuta ndani, na kuna kawivu kana watafuna. Mama fulani amenunua gari, hey, I say Mungu ambariki, almost aende kwa mganga, sababisha ajali ya ile gari. Alafu Biblia inaposema furahi na wanaofurahi, maana jirani yako, Wakristo wangapi ambao mpaka wamekuwa wachawi kwa sababu ya mambo? Jirani yako mtu wake, mwanangu amefaulu, amepata division 1, anaelekea form 6, hey, wako kwa amefeli. Unatafunwa ndani, unajisikia vibaya. Na Mungu akiona huo ubaya, umestack. Kila ombi utakaloliomba litaishia kwenye paa lako. Umewahi kuona maombi yanaishia kwenye paa ya nyumba za watu? Ndio haya. Kila ombi utakaloliomba litaishia kwenye paa la nyumbani kwako. Ndio mnakuwa unafanya hiyo kazi. Ulipaswa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kuna kawivu kapo nacho. Mambo mema kwa watu yakisemwaga, mimi waga najisikia vibaya. Niponye na uwivu wa Kristo. Hakuna namna wasingejibiwa maombi yao. Ndio yale mambo nilikuwa nasema jana. Mimi najua hili somo ni majibu kwenye maisha ya watu wengi sana. Situmii nguvu. Naona message ni nyingi mno hapa. Lakini naelewa kabisa kwamba message ni nyingi sana. Najua hili somo ni majibu kwenye maisha ya maelfu. Wanahitaji kusikia hili somo, nikwambie. Watu wengi wanampenda Mungu lakini kuna vitu vipo ambavyo hawavijui, hawajaambiwa bado. Umeona sasa, hampati kwa sababu kuna namna moyoni mwako kuna kitu umekaa nacho. Umekaa nacho. Tukikwambia kiachilie hiki unasema kwamba hapana, hapana, nipeni muda. Kila wakati umesema nipe muda, unajaribu kusema kitu gani? Wiki nzima hii sitajibiwa maombi yangu. My good God. Huu mwezi mzima ambao nimesema mnipe muda wa kumsamehe huyu ndugu, maombi yako yatajibiwa. Biblia inasema kwamba enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili, msiwe na uchungu nao, ili maombi yenu yasikafanyaje, yasije yakazuiliwa. Hii ni ngapi eti? Petro wa kwanza? Eti Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa ngapi ule? Malisha angrazizo. Sura ya 3 twende mstari wa ngapi? Nitafutie mstari chap chap. Mstari wa 7.
Waraka kwanza wa Petro sura 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa maana ukiwa na uchungu na mke wako, kuomba kwako kunazuiliwa. Vivyo hivyo, vice versa is true. Ukiwa na uchungu na mume wako, maombi yako yanafanyaje? Yanazuiliwa. Oh, nina mambo mengi ya kuongea, muda wangu unaisha. Na mambo mengi ya kuongea, lakini muda wangu umekimbia mno. My good God. Kwa nataka ukamate kitu gani hapo? Ukishughulika na takataka za ndani, utaona jinsi ambavyo ukigusa tu kabla mjaomba tajibu. Mkiwa katika kusikia, mkiwa katika kusema nitawasikia. Kwa hiyo ukitaka kabla hujaomba Mungu ajibu, rekebisha ndani. Pakae sawa sawa. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Yes. Kubali kusamehe haraka. Kubali kuachilia haraka.